Siku zinavyozidi kwenda, teknolojia inazidi kupamba moto, hivyo mambo yanakuwa ni rahisi sana, hususan katika upande wa kuweza kusahihisha mitihani inakuwa ni faster. Kwa hivyo inakuwa ni virahisi kuweza kutoa matokeo mapema, ndipo mambo yanavyokuwa hivyo. Bila shaka siku zijazo tutapata kuona matokeo yanatolewa tu baada ya wiki moja, na hii ni mara tu baada ya teknolojia kuwa inazidi kusonga mbele. Basi baada ya matokeo ya kidato, matokeo ya darasa la saba kuweza kutolewa, kinachofuata ni matokeo ya darasa la nne, ambao matokeo ya darasa la nne rasmi on air yapo njiani, na sasa matokeo hayo unaweza kuyatazama. Kikubwa fuatana mimi mwanzo hadi mwisho kuweza kutazama matokeo hayo. Cha muhimu ni kwamba unatakiwa uweze kuwa umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, alafu kisha au bonyeze au udondoshe komenti yako hapo chini ukielezea mtu ambao unamtafutia matokeo yake. Aidha andika shule aliyomalizia, andika shule hapo chini kwenye komenti aliyomalizia, dondosha komenti yako ukielezea shule aliyomalizia hapo. Mwisho wa siku nitakuelekeza jinsi gani ambavyo utafanya. Kitu cha muhimu ni kwamba uandike kwanza hapo. Basi kama nilivyokujuza hapo awali kwamba kitu cha muhimu ni kwamba kama unafahamu tayari matokeo ya darasa la saba yameshakwisha kutoka. Matokeo ya darasa la saba tayari, kinachosubiriwa ni instructions za yani ile tunasema kupangiwa selection za kidato cha kwanza ambazo tunazisubiria ziweze kutoka. Sasa tupo na matokeo ya darasa la nne ambapo ni virahisi kuweza kuyatazama, ambapo rasmi matokeo ya darasa la saba yameshakwisha kutoka na walioanza kufanya mtihani ni darasa la saba, kisha wakafuatia darasa la nne, kisha wanafuatia form 2 ambao tayari wameshakwisha kukaa kwenye vyumba vyao, na pia kidato cha nne tayari. Kwa hivyo kinachobakia hapa ni matokeo, na mfuatano kama ulivyokaa hivyo basi itakubidi iwe hivyo. Matokeo ya kwanza ni la saba, matokeo ya pili ni kidato cha nne. Mapema kabisa kabla ya kuweza kumalizika kwa mwaka huu, matokeo unayapata mapema kabisa. Basi kitu cha muhimu kama nilivyokujuza, dondosha komenti yako hapo. Sasa kitu unachokifanya kwa sasa ni kufanya yafuatayo. Unatakiwa uwe inategemea saa kama unataka kuyatazama matokeo hayo, inakubidi inategemea saa wewe unatumia aidha mtandao gani, seti hapo data zako, kisha tumia, inategemea pia unatumia kompyuta au unatumia simu, ila mara nyingi simu ndio nzuri zaidi. Kwa hivyo itakubidi uchague tena browser yako, aidha unatumia app kama vile Chrome, unatumia app kama vile mbalimbali kama vile Opera Mini, aidha Phoenix. Zote hizo ni mitandao ambazo unaweza kutumia. Kitu cha muhimu tuweze kutumia ku access Google ili kusudi tuweze kuwa na wasaa kuweza kufika katika ile sehemu ambayo ni sahihi. Kwa hivyo kitu unatakiwa kukifanya ni kuingia katika upande wa mtandaoni na kuweza kusearch pale NECTA. Usiandike matokeo ya darasa la nne. Ukiandika matokeo ya darasa la nne unaweza ukapelekwa katika website ambazo sio sahihi. Kwa hivyo hiyo inaweza ikasababisha ukapoteza MB zako bure kwa kuweza kufungua vitu ambavyo sio sahihi. Kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa uweze kufungua kuandika neno NECTA ili kusudi uweze kuingia katika upande wa NECTA wao wenyewe ambao ndio huwa wana jukumu au dhamana ya kuweza kutoa matokeo hayo. Kwa hivyo fungua NECTA, alafu kisha ukishafungua NECTA, ingia kabisa kule kwenye peji yao sahihi. Ukishaingia kule utapata kuona kuna sehemu ambapo imeandikwa result. Result, umeona, ukiingia kwenye result hapo utapata kuona pia sehemu zingine ambapo watakupa option ya kuweza kuchagua hizo matokeo ambayo unayataka. Sasa hapa sisi tunataka tuweze kuangalia matokeo ya darasa la nne, matokeo hayo ambayo rasmi. Ukifungua katika hii website ya NECTA utaenda kuna sehemu kuna vidude vitatu ambapo hapo ukivibonyeza utaona kuna sehemu ya home, about, examination type, registration, result, service, publication, FAQ, imrejesho, contact. Zote hizo ni sehemu ambazo unaweza ukazifungua ukafanya kile ambacho unakitaka. Sisi tunataka matokeo, kwa hivyo utabonyeza hapo kwenye result. Result kuna vifupisho, kuna SFNA, PSLE, FTNA, CSC, ACSEE, GETC, DSE, GATCCE. Hivyo vyote ni sehemu ambazo unafanyia mtihani, inategemeana. Kwa mfano nikupe mfano ACSEE, hiyo ni Advanced Certificate, hiyo ni kwa ajili ya hawa advanced, yani wa kidato cha sita. CSCE hao ni kidato cha nne, halafu FTNA hiyo ni form 2 National Assessment mtihani, hao ni kwa ajili ya matokeo ya kidato cha pili.
SFNA standard, hiyo ni hiyo sasa SFNA, hiyo ndio form 2. So, hiyo ndio kidato. Baada hapo itakubidi uweze kufungua hii SFNA ambayo hii ni Standard 4 National Assessment, ambayo hii ukifungua sasa hapo utapata kuona result link, ambapo sasa hapa result link zitakuleta kwenye result link, manake utafungua sasa kwenye mwaka. Sasa hapo utaangalia mwaka, kuna mwaka 2022, 21, 22, alafu 23, sisi tunataka 24. Kwa hivyo utaenda kwenye 24. Ukishaenda kwenye 24 basi utafungua 24 hapo. Ukiingia kufungua 24 basi hapo utachagua sasa, utachagua kwamba ni mwaka gani, mkoa gani, Lindi, Arusha, Geita, Katavi, Kigoma, Manyara, Njombe, Ruvuma, Singida. Utafungua halafu kisha itakuwa ni virahisi sana kwa wewe kuweza kupata matokeo hayo ya darasa la 4 sehemu popote pale ulipo, wilaya popote ile, basi utapata kuona matokeo hayo kiurahisi kabisa. Basi sina ziada, mimi ni Jepson Paul, hii ni Jepson Paul TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe kuweza kupata information zaidi, taarifa mbalimbali na updates zaidi, kujifunza vitu vingi kiurahisi zaidi, kuweza kupata updates juu ya kile kinachoendelea. Kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa uweze kubonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha comment yako hapo chini juu ya shule ambayo wewe unayemtazamia mwanafunzi. Andika shule hapo au andika chochote kile, msaada utaupata kiurahisi zaidi. Notice ni kwamba cha muhimu unatakiwa umebonyeza neno subscribe, alafu kisha umebonyeza neno subscribe, umebonyeza neno like, alafu kisha unaandika pale chini. Ukishaandika inakuwa ni virahisi mimi kuweza kuona comment yako kiurahisi, kwa sababu comment zinaweza zikawa nyingi. Ukifanya hivyo inakuwa ni virahisi sana. Filter inakuwa inafanya kazi chapu kwa walio subscribe na kupata faster, halafu kisha unatazama sehemu ambayo umekwama na kuelekeza zaidi, au na kutazamia kabisa na kupatia majibu aidha ya mtu gani ambaye unamtazamia matokeo ya darasa la 4 2024 kiurahisi. Basi sina ziada, asante kwa kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Kama umenifuatilia basi niseme sina la ziada kwa siku ya leo. Natoa shukrani zangu za dhati kwa kuweza kuwa na mimi, asante. Kama bado hujatazama matokeo ya darasa la 7, bado unahangaika, iza imetokea shida yoyote, na sasa mambo ni mazuri, internet imeka freshi, mambo yako poa kabisa. Na hapa ni namna gani ambavyo utaweza kutazama kiurahisi kabisa matokeo ya darasa la 7 2024 ambayo tayari yameshakwisha kutoka. Njia rahisi tu ni kutumia simu yako, ambapo utaingia Chrome. Tafuta app ya Chrome. Chrome ndio inakuwa app moja nzuri sana kwa sana sana supportive kwa kuingia NECTA, ambapo hapo itakubidi uweze kuandika tu NECTA. Ukishaandika neno NECTA pale, yani kwenye panel ya kusearch itakuleta namna hii hapa, ambapo ikileta namna hii hapa basi inakubidi uweze kubonyeza. Ikishakuleta namna hii hapa, basi wewe kinachokufuatia ni wewe ni kubonyeza pale PSLE examination result, au unaweza kwenda kabisa kwenye ukurasa moja kwa moja ukafungua ukaletwa namna hii hapa. Ambapo ukiletwa huku sasa utapata kuona matokeo ya mtihani wa darasa la 7 yamewekwa pale, ambao tarehe yake yametangazwa, ilitoka tarehe 29 Oktoba siku ya Jumanne. Kwa hivyo kinachotakiwa hapa ni kuweza kubonyeza matokeo hayo, kuyabonyeza kwenye matokeo hayo. Ukishabonyeza hapo, hapo itakuleta kwenye namna hii hapa. Hii sehemu ukifika unachagua tu mkoa wako, kwa mfano Mwanza au kwa mfano Ruvuma au wapi, aidha wapi, popote pale unachagua tu. Kikubwa kitu na kitu cha muhimu ni kwamba unahitajika uweze kuwa uweze kufahamu shule, wilaya ya shule ambayo unaitafuta, mwanafunzi ambaye unamtafuta kuweza kumuona, kutazama anatokea wilaya gani. Hivyo basi inakuwa ni virahisi sana kuweza kutazama matokeo hayo. Basi kwa mengine mengi, kupata vitu, kufahamu vitu vingi sana, basi kikubwa bonyeza neno subscribe hapo chini kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, alafu pia mambo yaweze kwenda sawa sawia kabisa. Kikubwa shukrani kwa kuweza kuwa na mimi hadi hapa tulipofika. Kama imetoka shida yote, basi dondosha komenti yako hapo chini, alafu mimi nitakuelekeza au nitakuangalizia. Tajitahidi sana niweze kutazama komenti yako ikusudi niweze kutoa msaada, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Kwa hivyo kama imeshindikana, basi bonyeza neno subscribe, alafu bonyeza neno like, alafu toa komenti yako ili niweze kuiona faster, niweze kukusaidia hapo chini.